Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo kuna mjadala kuhusiana na kupunguzwa kwa likizo. Wanafunzi wanapokuwa wanakwenda kwa likizo, kuna mapendekezo kwamba likizo yao kidogo iweze kupunguzwa. Kuna wale wanaosema ndio na kuna wale wanaosema la. Wote wameweza kukutana na mwenzetu Nzomola Wanje na hii hapa taarifa yake.
Hata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo baadhi ya wajamii katika eneo hili wanashinikiza serikali kuhakikisha kwamba inapunguza muda wa likizo hapa nchini.
Vijana wakati kama huu wa likizo kama hii ndefu ndio ambao wanaingia katika zaidi katika magengi mabaya, katika utumizi wa madawa ya kulevya na uhalifu mwingine. Kwa hivyo serikali ingekaa chini tena ikafikiria swala hili la kufunga mashule kwa muda zaidi ya miezi miwili ni jambo ambalo linaweza kuleta hasara zaidi kwa vijana.
Kulingana na wadau hao, basi ni kwamba hatua ya kuongezwa kwa likizo hadi zaidi ya miezi miwili imechangia pakubwa utundu miongoni mwa wanafunzi. Hivyo basi ipo haja ya serikali kuipunguza likizo hii.
Jambo la kwanza ni kwamba vijana wakirudi shule itakuwa wamesahau yale yote waliosomeshwa katika mwaka mzima. Itabidi sasa ni kama kwamba tunaanza upya, sababu vijana ni watu wa kusahau na vijana ni watu wa kukumbushwa kila mara. Sasa kwa hivyo ikiwa kila mwaka tutafunga miezi miwili au zaidi ya miezi miwili shule, hapo itakuwa ni kwamba serikali ikae chini ifikirie, waziri wa elimu aangalie swala hili kwa makini, ikiwa yawezekana kupunguza likizo kama hii, iwe vijana wanasoma vile vile miezi mitatu na baada ya mwezi mmoja wanafunga kama vile miezi mingine yote. Lakini ikiwa itachukua muda mrefu namna hii, tutapoteza vijana wengi katika mambo ya magengi mabaya, katika utumizi wa madawa ya kulevya, katika mimba za mapema.
Ni hatua ambayo haijapokelewa vyema na baadhi ya wadau katika eneo hili ambao wanasisitiza kwamba sharti wazazi waweze kuwajibika katika majukumu yao.
Ni vizuri kwamba hii muda ifupishwe, lakini tunaona sheria ya kulinda watoto, Children's Act of 2001, inapeana ile jukumu ya kulinda watoto kwa mzazi, na shida na responsibility inaanza katika jamii ya kuangalia wale watoto wao. Kwa hivyo hapa ndio tunaregelea kusema jamii imezembea, imeacha majukumu yote kwa wazazi, ambayo si haki na si haki kwa yule mtoto, kwa sababu mzazi ndiye anafaa kukaa na mtoto wake aweze kujua nini inamfanyikia kule shuleni. Wengine pale shuleni wanafanyiwa bullying, wako na watoto wanawafanyia bullying, wanabakwa mashuleni, lakini wazazi hawataki hata kujua, kukaa na mtoto kujua umekuwaje kule shuleni.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.
Naam, ni mjadala ambao kwa kweli hawezi isha leo wala kesho. Maoni tofauti tofauti kuhusiana na likizo ya dada zetu na ndugu zetu, kaka zetu wameweza kufunga shule.